Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Leo kuna kitu cha ajabu sana ambacho nitakifundisha, inawezekana hujawahi kukisikia au kama umekisikia basi ni kwa mbali sana. Ni namna ya kumvuta mpenzi wako kwa kutumia namba yake ya simu. Namna ya kumvuta mpenzi au mke aliyekimbia au mume aliyekimbia kwa kutumia namba yako ya simu. Unatumiaje namba yake ya simu katika kumvuta mpenzi wako? Kwa hili ndio somo letu ambalo tutalitumia leo, na naomba kwamba tuwe makini sana katika ufuatiliaji. Naomba tuwe makini sana katika ufuatiliaji. Kutakuwa kuna sehemu ya kwanza na kutakuwa kuna sehemu ya pili. Sasa hapa tunatoa tu mfano kwamba tuchukulie kwamba mwenza au mpenzi wako ambao unataka kumvuta, labda yeye namba yake ya simu ni kama ifuatavyo. Labda mfano tuchukulie 0628 223 665. Tuchukulie mfano huo kwamba mpenzi wako namba yake ya simu ni hii 0628 223 665. Na hii ni mvuto, si kwa maana tu ya mpenzi, unaweza kutumia pia kwa yeyote yule ambaye unataka uwe karibu naye. Huu ni mvuto mkubwa sana wa kutumia namba ya simu. Tuchukulie namba ya simu ndiyo hiyo, lakini tuchukulie jina la huyo ambaye unayemvuta anaitwa tuchukulie mfano anaitwa Alfonsia. Alfonsia. Huyu Alfonsia anatakiwa avutwe. Alfonsia tutaliandika kwa lugha ya Kiarabu itakuwa ni Alfonsia. Alfonsia. Sawa? Alfonsia. Alfonsia. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa kuna herufi gani? Tutahesabu. Kitu cha kwanza tutachofanya ni kuhesabu idadi ya herufi iliyopo katika jina la huyo mtu unayetaka kumvuta. Idadi ya herufi, tuna alifu, tuna lam, tuna fe, tuna nuni, tuna sin, tuna ye. Kwa hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna herufi 6. Kama kuna herufi 6, basi utamvuta kwa kutumia namba 6 za mwisho katika simu yake. Namba 6 za mwisho katika simu yake. Hapa lazima tuzingatie kwamba kitu cha kwanza utaangalia kwamba namba yake ya simu. Kitu cha pili utaandika jina la huyo mpenzi wako unayetaka kumvuta, kisha utaangalia hilo jina lina herufi ngapi. Kwa hivyo baada ya kufahamu kwamba jina hilo lina herufi ngapi, basi utahesabu zile idadi za herufi. Kama ni 6, basi katika namba yake ya simu utamvuta kutumia namba zake 6 za mwisho. Namba zile 6 za mwisho. Naam. Haya, tukiendelea sasa katika upande wa taratibu ambazo tutazozifanya, huu ni mfano wa jina moja tu, Alfonsia. Kwa hiyo sasa utatumia namba 6 za mwisho. Kwa hiyo namba 6 za mwisho ni hizi 2 2 3 6 6 5. Tutazijumlisha hizi namba zote, itakuwa ni 2 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 6 jumlisha 6 jumlisha 5. Kwa hiyo itakuwa ni 4 jumlisha 3 7, 7 jumlisha 6 itakuwa ni 13 jumlisha 6, 13 jumlisha 6 itakuwa ni 19, 19 jumlisha 5 tutapata ngapi? 24. Tutapata 24. Sasa 24 hii ina maana yake maalum, tutakuja kueleza kwamba hii 24 ina maana gani au utaitumiaje hii namba 24. Twende kwanza katika mfano mwingine ambao inaweza katokea ukapata mfano wa jina lenye herufi nyingi. Je, utafanya kitu gani au utafanya namna gani ili kuweza kupata idadi inayotakiwa katika hali ya kumvuta? Tufanye kwamba tuna jina lingine la mtu ambaye tunaita tufanye namba yake ya simu, tuchukulie labda namba yake ya simu ni ile ile 0628 223 665. Alafu jina lake huyo mtu labda anaitwa mfano anaitwa Neturanziga.
Neturanziganda. Jina lake anaitwa Neturanziganda. Sawa, hilo ni jina moja. Nimetolea mfano wa kwanza, nataka nitoe mfano wa pili ili sije mkababaika katika upande wa hizi hesabu. Neturanziganda. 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 Sawa, anaitwa Neturanziganda. Tunahesabu herufi zake. Herufi tutakuta kwamba tuna herufi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Tumepata herufi 8. Tumepata herufi 8. Sasa ukihesabu huku kwenye upande wa jina hili ukiliandika kwa urefu kama hivi kwa lugha tu ya Kiingereza au ya Kizungu au ya Kiswahili, utaona kuna herufi nyingi sana. Unaweza ukasema mbona hapa kuna herufi nyingi huku ukija herufi ndogo. No, lazima uandike kwa lugha ya Kiarabu. Lazima uzibadilishe zile uandike katika lugha ya Kiarabu ili upate kujua kwamba hapo utafanyaje. Neturanziganda. Neturanziganda tumepata herufi 8. Sawa? Kwa hivyo kama tumepata herufi 8, ina maana kwamba inatakiwa tumvute kwa namba 8 za mwisho katika namba yake ya simu. Namba yake ya simu ni 0628 223 665. Namba 8 za mwisho ni ngapi? Maana yake ni 1 2 3 4 5 6 7 8 hapa. Kwa hiyo tutachukua 2 jumlisha 8 jumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 6 jumlisha 6 jumlisha 5. Tukijumlisha zote hizi tutapata 14 hapa. 14 na hii 17, 17 na 6 23, 23 na 6 29, 29 na 5 tunapata 34. Tumepata 34. Kwa hiyo nimetoa mifano miwili, mfano wa kwanza na mfano wa pili. Sasa nitakuja katika upande wa matumizi kwamba unatumiaje sasa hapa katika namna ya kuweza kumvuta mpenzi wako. Utafanyaje ili kuweza kumvuta mpenzi wako baada ya kwamba umeshapata namba 34. Namba 34 itatumika namna gani? Naam, unachotakiwa kufanya baada ya kupata idadi hii, inachotakiwa kufanyika, tuchukulie katika lile jina la kwanza ambalo ilikuwa ni Alfonsia. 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 Tutachukua herufi ya kwanza ambayo ni alifu. Alafu tutaongeza neno twish. Tutachukua herufi ya pili ambayo ni lam, tutaongeza neno twish. Tunatengeneza dua yake ya kumvuta. Tutachukua herufi ya tatu ambayo ni fe, tuongeza neno twish. Nuni, tuongeza neno twish. Sin, tuongeza neno twish. Na ye, tuongeza neno twish. Kwa hivyo hapa tutapata atwish, hapa tutapata latwish, hapa tutapata fatwish, hapa tutapata natwish, hapa tutapata satwish, hapa tutapata yatwish. Yatwish. Sawa. Hawa ni malaika au makhudamu au viumbe ambao wataotumika katika mvuto huo. Kwa hivyo makhudamu hapa atwish tutatamka mara mbili, latwish mara mbili, fatwish mara mbili, natwish mara mbili, satwish mara mbili, yatwish mara mbili. Na hii yote kiujumla utafanya mara idadi ambayo umeipata pale katika upande wa jina Alfonsia tulipata 24. Kwa kusema atwish atwish ni moja. Atwish atwish latwish latwish fatwish fatwish natwish natwish satwish satwish yatwish yatwish, hiyo ni moja. Unakuja tena atwish atwish latwish latwish fatwish fatwish natwish natwish satwish satwish yatwish yatwish.
Tawakkalu, azima yako itakuwa hii: tawakkalu ya khudama hadhihi alasma'i walazima bijalbi wa tahyiji fulani bin fulan bimahabbati, sawa, au bimahabbati kama itakuwa ni mtu mwingine, bimahabbati fulani bin fulani, alwaha alajala asaa. Fusho lake itakuwa wakati unasoma kisomo hiko, fusho lake itakuwa ni ubani maka na tufahul jinni, tufahul jinni. Usiku wa kuamkia, usiku wa Jumamosi, wa kuamkia Jumamosi, baada ya swala ya Isha, utafanya kazi hiyo muda wa siku 3. Basi mvuto huo utakuwa umekamilika na huyo unayemvuta basi utampata. Kwa hiyo baada ya kupata ile idadi, utatengeneza kutokana na majina yake wale mahudamu, wale kuwatafuta wale mahudamu ambao itakuwa ni sababu ya kuweza kuwatumia kwa ajili ya mvuto huo, na idadi utawaita katika kazi yako katika idadi hiyo ambayo imeelezwa pale kutokana na jina lake, na kazi hiyo utaifanya kama jinsi nilivyoeleza, na utawakilisha hii azima kama jinsi ilivyo. Fusho lake ni ubani maka na tufahul jini, usiku wa Jumamosi baada ya swala ya Isha, muda wa siku 3 kazi hiyo utaifanya na majibu utayapata. Hivyo ndo namna ambavyo unaweza kutumia kumvuta mpenzi wako kwa kutumia namba yake ya simu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.